Mchezaji wa Garage FC na pia ni captain.
Vipi, tuzungumzie hali ya mchezo ilikuwaje?
Mchezo kweli ulikuwa mzuri, sema kuna mapungufu kidogo tumeyafanya, wenzetu wameweza kutuadhibu. Na kila timu si unajua ukifanya mapungufu wenzako wanatumia yale mapungufu yako ndio wanakuadhibu.
Kwenye timu yako mapungufu yalikuwa ni sehemu gani?
Mwanzo tumeanza kwenye safu ya ulinzi huku hivi tulikuwa tuko makini, ndio maana tumeweza kufungwa yale magoli. Lakini kipindi cha pili tumebadilika kidogo, tumeweza kuboresha, hawajatufunga hata goli moja. Shoti kipindi cha pili tumecheza vizuri.
So unawaahidi nini mashabiki wa Garage?
Anawaahidi kwa mashindano haya, siwezi kusema kwamba tutafaulu sana, lakini kadri tunavyoenda kuna mashindano mengine yatakuja. Naahidi mashindano yatakayokuja tutafanya vizuri zaidi ya hivi tulivyofanya.
Hii ni mechi yako ya ngapi kwenye hii ligi ya Matiko Cup?
Hii mechi ya tatu.
Na zote umeshindwa?
Zote nimepoteza.
Okay. Sawa, nikushukuru sana.
Naitwa Michael Samuel, ndio kocha wa timu yangu ya Garage. Timu yangu imecheza mpira mzuri kama kipindi cha pili. Cha kwanza makosa yale ya kwanza, cha kwanza tulifunga goli 5. Ile ya pili tumecheza vizuri zaidi na upongeza mchezo na matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kutoa draw. Kwa hiyo naipongeza sana timu yangu.
Hii ni mechi ya tatu unafungwa. Shida ni nini? Ni timu kuiandaa?
Timu yangu ni changa. Changa, wachezaji walikuwa kupoteza, lakini nawashukuru sana. Then na nijayo nitafanya vizuri.
Asante.
Mohamed Bwege, kocha wa Giant FC.
Hali ya mchezo ilikuwaje kocha?
Mchezo ulikuwa mzuri tu.
Hongera sana.
Nashukuru, asante sana.
Nini siri ya kuibuka na magoli 5 na pointi 3?
Siri ni kwamba tunacheza kama timu, tuko pamoja, tunashirikiana kuanzia viongozi mpaka wachezaji.
Timu yako imekuwa ni tishio kwa hapa Tarime, unahisi ni kwa nini?
Ni kwa sisi tunafanya mazoezi. Kila siku asubuhi saa 2 tunafanya mazoezi mpaka saa 5.
So siri ya mafanikio ni mazoezi.
Mazoezi.
Okay. Na katika timu yako wachezaji ambao umewasajili ni wangapi kutoka nje ya wilaya Tarime?
Wachache sana. Kama nadhani kutoka nje ya wilaya Tarime, nadhani na mmoja tu.
Ambaye ni?
Juma. Beki mmoja, lakini wengine wote ni wa Serikali na hawa.
Na goalkeeper wa leo yule umemtoa wapi?
Goalkeeper yeye anatoka mkoa wa Geita. Kwa hiyo anakuwa ni wawili sana.
Okay. Ni wawili. So baada ya mechi hizi unatuahidi nini au unaahidi nini mashabiki?
Baada ya mechi hizi mimi naahidi mashabiki watulie, tutaendelea na mazoezi na tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Na kama kuwezekana kama usajili mzuri ukipatikana, pia tunaweza kusajili.
Milioni zilizotolewa au tutazichukua?
Mungu inshallah, Mungu akijalia tutazichukua.
Asante.
Sylvester Gureta. Hili ni lisemaji na nilishangiliaji la Giant Super Sport Club. Tulikuwa tunakiamsha leo. Mtu kala 5 kauza na jezi. Na bila kusahau bana Saidi kijana wa Tarime amenunua kila goli 30,000. Sisi tunaomba watu waendelee kuja kushabikia timu zao za nyumbani na watu wajipange kwa ajili ya michezo ijayo. Tuna game nadhani Kinyamanyori atapigwa kama sio 8 atapigwa 6. Tunamaliza, tunafuzu, tunaingia robo. Yangu ni hayo, nawapenda sana mashabiki wa Giant.